Mimi wewe. Wewe unanijua mimi. Wewe yako hapo wewe, yako hapo. Wewe unanisogelea, unanijua mimi wewe. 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 Wako unaona gari? Kweli gari nitapanda huku, utapanda huku. Wewe. Wewe unajua unanisikia wewe. Mimi mwenyewe kamanda, kaa hapo. Kaa hapo kamanda, hakuna anayekuzingua na kuzingua na mdunda. Wewe usisogelee, unanijua mimi.
Kanzi mwanangu ndo pekee napenda mtoto wangu wa mwisho Kanzi.
Wewe rafiki yangu wewe. Wewe dereva. Dereva sawa?
Kanzi, fanya kitu nakuomba Kanzi.
Eh. Wewe asogee mtu, asogee mtu. Mimi hapa mwenyewe mwanajeshi. Unaona hivi hivi mwanajeshi nimepigana vita mimi hapa. Rambo mwenyewe ananijua mimi nani. Wewe bali yangu na wewe usongee. Wewe bali yangu wewe. Wewe kamanda, wewe kamanda. Vai hapa kamanda anavaga hiyo. Umeona wewe usichukulie kiboya boya.
Kanzi mwanangu.
Sikia dogo. Wewe hapo wewe sasa hivi unasemaje?
Jamani msaidieni, jamani, naomba msaada.
Unasemaje? Mimi namuingiza huko. Namtupa. Usichukulie kiboya boya. Mimi namtupa. Mimi ndo kamanda. Sema Rambo. Sema Rambo. Sema kamanda. Arodi. Kamindo adu kubwa. Wewe usisogelee hapa. Huyu mwanangu nimepigana vita na Rambo, unanichukulia kiboya boya. Sema kamanda. Sema adu kubwa. Ndo mimi adu kubwa. Namfundisha vita. Tulieni. Ili hapa kamanda wangu sikia. Kwanza piga tano, piga tano. Piga tano. Ili hapa.
Mtapeni, mtapeni chochote kiasi chochote kile mnachokihitaji.
Ili napigana nao vita, ili naingia nao vitani. Kamanda! Kamanda! Kamanda kazoea vita. Kamanda kazoea vita huyu. Kamanda kazoea vita. Huyu kamanda huyu kazoea vita huyu kamanda huyu. Kazoea vita huyu. Huyu kamanda anamjua mwenyewe huyu. Kazoea vita huyu kamanda wangu huyu. Kazoea vita huyu. Ndio mimi Anodi, ndio mimi Rambo. Wewe nichukulie kiboya boya. Mimi kamanda. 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 Kama Rambo Anodi sio. Kama Rambo. Yeah. Rambo. Ah, kamanda. Kamanda langu. Naye kamanda. Naye kamanda. Ili hapa ndo kamanda langu. Wewe unasogea wapi? Huyu ndo kamanda langu. Wewe. Wewe tulia kamanda hapa. Ili ndo kamanda langu. Madam kamanda. Kuonyeshe kazi. Sisi tunapigana vita. Tunapigana vita. Tunapigana vita. Kamanda langu. Ah! Kamanda. Kamanda. Kamanda langu. Kamanda letu ili hapa. Kamanda. Kamanda hili. Kamanda. Kamanda. Kamanda.
Mwanangu, mwanangu.
Kamanda langu hapa. Kamanda letu. Kula tano, kula tano kamanda. Tunapigana vita kamanda. Wanatuletea habari zao za kuzuia unga hapa. Anajua sisi bila unga tunaishi. Na huyu bila unga tunaishi. Bila unga hatuishi. Bila unga hatuishi. Kamanda unampeleka wapi kamanda? Kamanda wangu hapo. Unampeleka wapi kamanda? Kamanda hapo. Kama we kamanda, kamanda wangu unampeleka wapi? We kamanda wangu unampeleka wapi? Wewe unanijua mimi kamanda? Unanijua mimi kamanda? Wewe mama wewe rudisha kamanda wangu hapo. Wewe kamanda wangu, wewe kamanda wewe. Wewe kamanda, wewe sio kamanda, wewe sio kamanda. Rudisha kamanda wangu, rudisha kamanda wangu, rudisha kamanda wangu wewe. Wewe rudisha kamanda wangu. Wewe sio kamanda, sio kamanda wewe. Kamanda! Kamanda! Ndio, kamanda mwenyewe huyu hapa mjela jela mimi hapa namna gani vipi?
Bwana. Dai bwana, sisi tunaitwa Kafuke Entertainment. Ni wasanii ambao tunachipukia katika tasnia ya filamu. Ujumbe kuhusiana na hili swala ambalo tumelifanya ni kuhusiana na swala zima la vijana wenzetu Yale masuala ya ngada namna gani vipi pamoja na madawa ya kulevya. Unajua kiukweli serikali yetu inajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupambana na hivi vitu. Kwa hiyo tukaona Kafuke Entertainment tufanye kitu gani ili kuweza kuielimisha jamii kwamba kuhusiana na hivi vitu vina madhara makubwa. Madhara yake ndio huko ambapo mtu anapofikia kwamba mtu anakuwa na data, akili ana chizi, anaweza akafanya vitu vya ajabu akaleta madhara katika jamii. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio tulikuwa tunajaribu kutengeneza mazingira ili jamii ifanyaje, itupokee, wasichukie serikali hao ambao wanahusika katika masuala ya ngada na namna gani vipi. Serikali inajitahidi kuwakomboa wao, na ndio maana kumeanzishwa vituo vya kuacha madawa kulevya, tukizungumzia bangi, mirungi na vitu vingine kadhalika ambavyo vina madhara kila siku vinaorozeshwa. Bwana, mimi hapa naitwa Ambrose Kapalale, ndio jina langu la sanaa. Jina langu halisi naitwa Kasim Mbwembwe. Niko na vijana wenzangu hapa tukiendelea kufanya kuelimisha jamii katika hulka mbalimbali. Sisi tunapatikana Vingunguti. Vingunguti ndo kituo chetu kikubwa ambacho kiipo. Ukifika katika kituo cha bodaboda kinaitwa Kizota, ulizia wapi inapatikana Kafuke au Baya Sewa ilipo, utaelekezwa mpaka hapa tulipo. Tunapigana kwa ajili ya kuisaidia serikali, tunapambana japokuwa tumekumbana na changamoto kuhusiana na hili tunakitengeneza, lakini Mungu ametusimamia mpaka hapa tumeweza kufanikisha. Bwana kamanda! Kamanda! Tanzania na dunia bila madawa kulevya inawezekana. Kwa hiyo wao ambao wameathirika, twendeni katika vituo. Vituo vimejaa kibao kwa ajili ya kuweza kuelimisha jamii. Au mnasemaje makamanda wangu? Mimi mwenyewe kuanzia leo kamanda, nimeacha kamanda, mimi sivuti, mimi sibui kamanda. Kamanda. Kafuke Entertainment.